Waheshimiwa wabunge, waombolezaji wenzangu, Endasoba Fogin, poleni sana kwa kumpoteza mheshimiwa ambaye alikuwa na maono ya ajabu kwa watu yake.
Hiyo moja waambie mtu akae.
Kwa hivyo, kwa niaba ya chama cha Wiper Democratic Movement na kwa niaba yangu mimi mwenyewe na familia, tunaleta rambirambi zetu kwa jamii na kwa ward nzima ya Purko na kaunti nzima ya Kajiado. Pokea hizo rambirambi. Wangapi wanazipokea jameni? Asanteni. Kwamba ameona ni vizuri tufike leo. Wakati kijana alikuwa anasherehekea ushindi, tulimtuma seneta wa Kitui Mheshimiwa Wambua ambaye amekuwa hapa, alikuja kuwakilisha chama, na kwa hivyo nadhani sisi sasa tuko tukisema ni wanaboma hili ni haki. Tumeongea kwa kindani pale na mzee wa rika yangu, hiyo rika gavana nikumbushe, ndio hiyo ndio hiyo rika yangu, ule wa rika yangu ino. Asante. Sasa umeona pia wamekuja wale ma MCA wengi kutoka Ukambani, simameni tena, karibu wanakuwa wengi. Hebu Kaloi kuja hapa kwa mara nyingine, ketini wengine. Huyu Kaloi ni Masai, kuthibitisha ile Wambua alikuwa anasema na vile gavana Lenku amesema. Huyu Kaloi, hebu ongea Kimasai wasikie, wanaona kama tunacheza hapa.
Nejia taake ejito orkitok, naa kara nanu ormaasani, naishoo apa ninye entiket enchama e Wiper naageluni te MCA e Athi River Ward. Naa ore entoki naidim atiaki intae, emaibung'a oltasat ele enkaina. Ore Athi River naa Machakos County etii, Mavoko constituency, ekimbung'a o Kitengela. Nashukoki intae enashe oleng amu ingira aibung ele tasat enkaina oleng, ashe oleng.
Tumeona huu uhusiano wa dhati tena wa karibu sana. Kwa hivyo mimi pia mnikubali nilete rambirambi za aliyekuwa naibu wa rais awamu ya pili under Constitution 2010, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anapokea hizo rambirambi zake pia, na ametuma ujumbe kwa jamii ambao Mheshimiwa Seki aliuleta. Tunasema asante. Pia rambirambi kutoka kwa aliyekuwa waziri wakati mmoja aliyesimamia mambo ya ulinzi na wakati mwingine akawa anasimamia ugatuzi, Mheshimiwa ambaye ni party leader wa chama cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Anapokea hizo rambirambi zake pia. Alikuwa njiani, lakini tukakosania mahali, akaona tumemwacha mbali sana, akasema tulete pia risala zake za maombolezi. Kwa hivyo huyu kijana ametuacha wakati ambapo hatukuwa tayari kabisa, na kwa hivyo tunataka tu tuwaulizeni, muamini Mwenyezi Mungu hafanyi makosa, muyakubali hayo. Kuna watoto wachanga wamewachwa, mmoja ako chuo kikuu Kabarak. Nilikuwa nikielezea jamii asubuhi, nilikuwa na Mheshimiwa Gideon Moi na pia ametuma rambirambi zake. Mheshimiwa Moi ni chairman wa chama cha KANU, chama cha baba na kutingiza baba na mama, si mnakumbuka hiyo? Kwa hivyo hata nilimwelezea asubuhi Gideon Moi alikuwa anakuja kushauriana kwa mambo mengine, pia ametuma rambirambi. Na huyu kijana mdogo ako Kabarak University, huyo tutasaidiana na Gideon Moi na familia asome mpaka ahitimu. Mheshimiwa Parantai ulisema juu ya mtoto msichana, huyo mtoto ushirikiane na county attorney pale, huyu Ulisikia akisema kwa sauti yake kwamba atatoa scholarship kwa huyo mtoto ako form 2. Sasa nyinyi mtashauriana kama huyo mtoto ataendelea mahali alipo ama mtampeleka Mama Malia Girls Secondary School. Hiyo mtashauriana. Anything you decide will be okay. Mheshimiwa Berisha, wewe ni kijana ambaye nakujua, niliona wakati wa campaign, na maajabu ni kwamba huyu Gavana Lenku huyu ni mtu ajabu. Kumbe yeye amekuza all of you. Hata huyo Seki ya Mtoda alikuwa minister wake alikuwa minister wa Lenku. Jamaa huyu analea kila mtu. Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, tunakuenzi, tunakushukuru. Asante kwa urafiki na msimamo wa haki, na vile wewe huna chuki na mtu yeyote. Kwa hivyo it's amazing. You know, a lot of governors have problems with their deputies. Hata Martin his deputy ni rafiki yake kabisa, naelezea kijana mzuri. Utajiona vile utashikanisha Seki na deputy governor yako, simamia. Na wewe ukiona uunde chama, karibu sana. Usipounda chama, ingia Wiper unisaidie maneno haya. Ukamilishe kazi. Ukamilishe hii kazi kwa sababu ni kazi muhimu zaidi. Sasa huyu kijana akilala, hatuna budi ila kujikasisi, tuulizane, je, tuko wapi? Je, Wakenya tuko wapi? Tuko hali mbaya sana. Mungu tu ndiye anatujali, anatuletea mvua kama baraka hizi. Wakati mnamwaga kiongozi analeta baraka zake, ishara kwamba yeye ako pamoja nasi. Lakini kabla niulizane hayo maneno ya nchi tuko wapi, Mheshimiwa Gavana, kubali nikuulize kwa heshima, hiyo pengo hapa ya hii jamii, hiyo pengo hakikisha hapa hakutalala njaa. Tafuta mmoja wao apate hiyo kazi. Wazee wameuliza hiyo, na mimi sitaki kukuamuru, lakini wewe ni rafiki yangu, tutafanya kusaidia hii jamii na hii familia. Asante kwa usaidizi wote huo, na kwa sababu hatutakuwa hapa Jumamosi, tukaona lazima tufike. Na pia tukumbushane, ni kweli kwamba kumbe mlikuwa mmenyimwa tikiti ya ODM. Mlikuwa mmenyimwa huyo kijana. Birisha, kumbuka vile mlikuja usiku. In fact, I remember tulikutana usiku saa 5 usiku. Saa 5 usiku. Wazee wakaja, Wamasai wakaleta Birisha na hii timu yote, na gavana alikuwa amewapatia idhini. That is how we ended up securing this position for Wiper na kwa watu wa Purko. Kwa hivyo kwetu ni furaha kwa upande mwingine, lakini huzuni kubwa kwamba tulikuwa majority leader, umeelezwa juu ya wheelbarrow. Wewe nakuelewa sana, wewe ni mtu hodari sana. Utaangalia vile hewa ilivyo, usiweze ukawachwa nyuma, sababu hii hewa itakuwa nzito na imeanza kuwa nzito. Sijawahi kuona wakati mimi nimekuwa around for some time, sijawahi kuona rais akienda mahali alafu akitoka anaporwa mali. Sijui kama ni ile mkate alikuwa amesema atapatia watu. Walikuwa wanataka tu lunch, lakini unaangalia kila mtu akai properly, watu hawana kazi, watu wageni wanakuja wanashikwa Kenya. It never used to happen. Tunapatia watu wanaopigana nchi zao kama nchi jirani ya Sudan, tunakuja tunaunda serikali parallel in Kenya ili kuhatarisha hata usalama wa watu wetu. Wengine wanaleta wanaunda kama ile inaitwa Congo Land. Sasa angalia nchi jirani ya DRC, watu wanauana kule. Lakini haya yote tunajua tutajaribu tuyarekebishe.
Na heshima yetu itaregeshewa Wakenya heshima yao. Na nyinyi watu wa Purko hapa, Mungu atawaregeshieni kiongozi mwingine, na tutakuwa pamoja nanyi wakati huu ukifika. Lakini kwa sasa ni maombolezi hapa. Ushauri wa maana sana. Kumekuwa kila mahali katika social media in the last 2 days. Mambo ya ajabu. Kalonzo huyo ako State House na Ruto. Kalonzo huyo ameenda State House. Sijui shida gani, kitu gani kinawakera hawa jamaa? Ni kitu gani kinawakera? Nataka niweke wazi, nikiamua pote kukutana na Ruto, mimi mwenyewe nitatangaza, na nisipotangaza, nyamaza, nyamaza, because you don't even know what you are doing. You may think you are trying to fight us, but you actually unainua heshima. Wazi ni wakati anapatia mimi ile, unaona hiyo ile upanga alipatiwa na Uhuru, because hiyo ni jambo la kikatiba hiyo. Ama pengine kuna hali ya kutatanisha, kama lazima sasa kuwe na mambo ya kuulizana ni nani atakuwa chairman wa IEBC. Chebukati amezikwa juzi, ni nani atakuwa dialogue, kwamba the leader of official opposition lazima kuwe mashauriano baina ndiye alikuwa ameniappoint mimi na Ruto alikuwa ameappoint Kimani Ichung'wah. Kumbukeni hayo, sio kazi tuka hand over to them. In fact, hii picha moja wanatangaza kila mahali ilikuwa ni wakati tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka jana, nimepatia Raila, mimi na Kimani kampatia Raila report hiyo. Sijui Ruto alikuwa wapi, amesemekana atakuwa ngapi, saa 11 Ikulu, tukampelekea na tukamkamilisha kazi yetu, lakini because of did nothing, absolutely nothing. Kwa hivyo Wakenya msidanganywe kwamba kuna kitu ati mnaweza kuimplement national dialogue one year after. Had they implemented our recommendation last year by March, vijana wangeuawa June last year. Hii ni ukweli wa mambo. If they had implemented those recommendations, the Gen Z revolution would not have happened. So, 2 years later, some of these recommendations require clear referendum. Kama kiongozi wa nani atakuwa wengi kwa bunge na mambo kama haya, ama nani atakuwa prime minister, those things require referendum. Kwa hivyo tuache hapa ku mislead Wakenya wenzetu, kuwapotosha Wakenya wazalendo kwamba anything can happen. What they can implement, na hiyo tulikuwa tumeweka kwa report, ni kwamba wale vijana walikuwa wameuawa 2023. Kumbukeni mimi na Raila tulikuwa katika mstari wa kufanya maandamano juu ya cost of living na vile vile juu ya kutoheshimu vyama kulingana na vile mahitaji ya katiba ilivyo. They were in particular messing up with Jubilee Party. Sasa mambo hayo and then all those other things tukakubaliana, lakini tukisema kitu kimoja, waketi wahakikishe kwamba vijana waliuawa kiholela na polisi na risasi ya polisi in 2023, hao vijana walipwe ridhaa, lakini kabla ya kulipwa ridhaa, askari ambao walikuwa wanahusika na kuwapiga vijana risasi wakamatwe, wapelekwe kwa mahakama. Wautwa William, Raila na Ruto walikuwa wafanye hiyo kazi. Sasa hiyo ilikuwa 2023 edition ya maandamano, 2024 edition ni Gen Z. So tunawakumbusha hiyo, sio kusema oh, tutaketi Walipe ridhaa. Wakenya wanataka kuona mtu anaitwa Bungei huyu na wenzake wakamatwe, wapelekwe kwa mahakama, ndio Wakenya wajue, hey, hao viongozi kweli ile sahihi waliweka ina maana. Niliona ni vizuri nitaje hiyo, lakini ikiwa na nahitaji mtu, lakini ingine wacheni upuzi. Wacheni upuzi. Hata ya Mulali ni Kalonzo tu ameenda kuona Ruto. Mimi sitaki hiyo chapati. Kwanza hiyo chapati. We also going to change the character of chapati. Chapati ikipigwa shillings, hiyo ni chapati ama ni kitu kingine? Chapati inatengenezwa na kina mama vizuri kwa ustadi. So don't also change the DNA of how we make our basic foods kama chapati. Hiyo nataka kuchange DNA ya ng'ombe zetu. Iwe ni ng'ombe tofauti, huwezi kula nyama unakufa after 2 years, vitu kama hivyo. So mambo haya ni muhimu zaidi. And I thought it was important nikiwa hapa kwa mazishi haya niambie watu kwanza, constitution of IEBC is important. Watu wa Purko mjiandae, because hiyo ndio hali ya maisha. Sioni hii uchaguzi ikifanyika ya by election until maybe mwezi wa June, July huko tukielekea mbele, when we have an IEBC in place. Na sio hapa tu peke yenu hapa, kutakuwa na kwingine kama upande wa Northeastern huko Banisa constituency wamekuwa bila mjumbe for the last 2 years. Kwa hiyo mambo haya yana umuhimu zaidi, na hata kwingineko huko upande wa huko Kisumu na wa Mheshimiwa Wandayi ambaye alikuwa waziri, amekuwa waziri wa Ruto. So now the people of his constituency have to get another representative. So there will be a lot of elections. Na zingine zinaweza zikaja zingine ambazo hazitarajiwi. Zitakuja sio kwa sababu ya watu kufa, lakini watu kujiuzulu, kusema tuache mambo ya wheelbarrow, turudi mahali tulitoka. Na wakati huu kwenda mbele, Wakenya wenzangu, tuyafikirie sababu ya uongo ajabu. Yaani wakiota wanaona kama wakidanganyana, it will not work. So maybe going forward we may have to sign the People's Charter so that if you are a leader, unachaguliwa kama MCA, kama gavana, kama kwanza president. President should sign People's Charter. Simple People's Charter. Ikidanganyana kama hizi, unajua Mheshimiwa Ruto ametia fora kwa kutoa udanganyifu wa kisiasa mpaka akawa katika Guinness Book of Records. Kwanza akaingia kwa, this is why it's very surprising, na ndio naona because vijana wanaona, wanamwangalia, wanaona uporaji, so they also pora, and this is becoming very dangerous. Yeah, wanaanza kupora pora because kila mtu anakuwa mporaji. So sitaki niharibu mambo mengi. Tumekuja kumsindikiza kijana yetu chini, ujue kwamba sisi tunaunda sasa a very strong coalition. Nyumbani mapema na dalili zimeanza kuonekana. Mvua ni nini? Ni mawingu. Tuliona mawingu hapa, mvua ikaja. Sasa kisiasa vile vile, hii dalili ni wazi, so don't even beat about the bush. So naona mimi nikome hapo, vijana yetu alale, and I want to put to rest that propaganda thing. Yeah? Some of them even committing crimes. Wanachukua letterhead ya Wiper Democratic Movement na kusema ni party leader ameandika. So the DCI, we are going to ask the DCI to investigate that crime. Some of it in the name of social, I mean propaganda. I am a very big believer in social media. But the TikTok, hey, TikTok is going to make these people go home. Mapema sana.
Yeah. So social media, do your bit. Wakiona wanaleta propaganda za upuzi, go for them. And I'm quite sure they will be restless until they are driven home by the people of Kenya. May God rest the soul of our friend, Mheshimiwa Simon Ole Saitoti, in eternal peace. Amen.